Karibu tuzungumze na AGGY Simba. Leo wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 5-1 mbele ya Ihefu Mbogo Maji kutoka kule Highland Estate Mbeya. Dage, hongereni bana.
Tunamshukuru Mungu. Hivyo unahitaji mboga maji?
Mbogo Maji the Farmers, majina yao yote hayo. Mbogo Maji
Tumekula ubwabwa hapa leo.
kwa sababu ni wakulima wa mchele.
Si wanalima mpunga. Tumekula ubwabwa, tumejilia hapa fresh kabisa. Yaani watu washafuturu kabisa sasa hizi.
Mmekula iftari na daku kwa pamoja.
Yaani futari na daku tumemaliza hapa hapa.
Kweli?
Kabisa, si umeona kilichotokea?
Mmeridhika?
Kwa kweli kwanza tumshukuru Mungu, sio mechi, sio kwa dharau wa IF kwa sababu bwana washawadhibu watu wengine, wanajua moto wao na wao leo walijua kwamba Simba hawezi kupona. Namtumia tu salamu Hashimu Ibwe. Sijui niliona ile interview kupitia kwenu alivyokuwa anatusubiria sisi, sijui ni nyie, sijui ni nani. Alikuwa anatusubiria sisi, anatusubiria kwa hamu. Mwambie bana tumekuja, tupo, tutakutana nusu finali. Simba ikiwa na jambo lake, nataka jambo lake. Ukija kichwa kichwa, ukija kwa kutudharau kinachokukuta na hicho, kwa sababu niliona ukiwa unawahoji EF walikuwa wanajiamini sana, wakaona kwamba wao wanaweza, lakini sisi tunawaambia Simba timu imetoka Champions League, wao utakujaje kupambana nayo?
Wanajiamini jana.
Timu inamfunga Horoya goli 7, mwanangu unakujaje kuja kichwa kichwa? Si umeona kipindi cha kwanza wamejiachia, wamepigwa goli 4.
Goli 4. Na pale nimezungumza na Kisu, anasema aliwafunga Yanga, anaenda tena kuwafunga Simba. Hadi ameiweka. Mtaisikia huko Ayoma.
Mimi naisubiria hiyo niione, alafu nitai-download ili niwe nayo. Baada ya mechi tarehe 10 nitaipost. Alafu nitamuuliza vipi? Bana, mimi nataka tu niwaambie wasijisahau sana wachezaji wetu, usiongee kwa sababu unapocheza na Simba sio Yanga. Simba ina wachezaji wake, Yanga ina wachezaji wake, Azam ina wachezaji wake. Lakini sisi pia tuna mipango yetu namna gani tunaenda kupambana na wao. Kwa hiyo sisi tunajua namna gani ya kufight nao na tunaamini kupitia kikosi chetu tarehe 10 tunaenda kupata matokeo. Nafikiri na Ayoma mtakwepo, mtakuwa mashahidi na mtaona jinsi gani Simba inaenda kupata matokeo kwenye uwanja wao. Uwanja wao unaitwaje? Highland Estate ya huko huko kwenye mashamba ya mpunga huko. Sisi tutaenda kuwaonesha namna gani mpira unaenda kuchezwa.
Bila shaka mashabiki mmeridhika na mmetosheka.
Sisi kwa leo tumeridhika. Sasa unapata magoli 5 ndani ya uwanja wa Azam ambao mara nyingi tukija hapa hatupatagi matokeo mazuri.
Mna historia kuwa sio nzuri.
Kwa hiyo leo tunapopata matokeo haya maana yake tunaamini kwamba uwanja huu sasa umetupokea, tumepata matokeo mazuri mbele ya uwanja huu. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha na mashabiki wenzangu nafikiri ni furaha. Ya, tunafurahia, yes.
Hat-trick nyingine hii kwa mchezaji wa Simba Jean Baleke.
Kama viongozi wangu wananisikia, huyu Baleke tufanye mpango tu abaki Msimbazi moja kwa moja. Kwa sababu ni mchezaji ambaye mimi hata simkumbuki Manzoki tena. Yaani sasa hivi ukiniambia Manzoki simkumbuki, natamani kuona Baleke anaendelea kubaki Simba na Baleke atufanyie mambo makubwa kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuja kwenye dirisha dogo kwa muda huu mfupi, ndio mchezaji pekee aliyofunga magoli mengi kuliko mchezaji mwingine yeyote. Sasa utaachaje kumsifia mchezaji kama huyu na utaachaje kumpa nafasi kwenye kikosi chako? Na mimi kama shabiki taachaje kumtamani Baleke? Sisi tunawaambia hivi, hizi ni salamu za tarehe 16.
Mbona kama ningatia ngatia hivi?
Tarehe 16 salamu.
Kuna jambo.
Yaani hii ni salamu kwa sababu tumekuwa kwenye msimu ambayo kidogo hawa jamaa zetu wanatusumbua sumbua, lakini tarehe 16
Mtaulizana.
Si leo tumemfunga mbabe wake. Tumemfunga mbabe wake goli 5. Ihefu ni mbabe wa Yanga, na sisi tumemfunga goli 5. Sasa unategemea yule yeye tutampiga ngapi?
Kwa ni salamu naye mnamtumia.
Ajipange.
Kweli? Tumeshuhudia baadhi ya nyota wakishindwa kuendelea na mchezo akiwemo Aishi Manula, Inonga pia. Hii haiwapi hofu kama mashabiki? Mna mechi mbili mbele ambazo ni ngumu. Kuna Wydad pia home and away, lakini pia Shomari Kapombe hayuko fit.
Shomari Kapombe ni wiki moja, nafikiri baada ya wiki moja anarudi kwa taarifa ambazo tulipewa. Aishi Manula sina taarifa zake kwamba ameumia kiasi gani. Lakini pia tuna Beno Kakolanya. Tuna Beno ni kipa mzuri sana na ni kipa ambaye anafanya vitu vikubwa, ni kumwamini tu. Kwa hiyo baada ya Beno Inonga nafikiri na yeye aliumia, aliupiga mpira akaumia, nafikiri maumivu sidhani kama atakuwa makubwa sana. Na pia Onyango sidhani kama atakuwa, nafikiri kocha ameamua wapumzike ili kwa ajili ya mechi zingine. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama kuna tatizo kubwa sana, lakini naamini kwamba Mpaka kabla hiyo michezo ifike watakuwa wako fit. Yeah.
Sawa, nikutakie kila la heri na usiku mwema.
Asanteni sana, mbarikiwe.
Asante.